Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Tumewakaribisha wenzetu wapya na tunawakaribisha tena karibu Tanzania, karibu Simba. Na wachezaji wote waliosajiliwa timu yetu ni wachezaji wazuri na wachezaji waliopevuka kiakili, kuwa hawezi kupata changamoto yoyote ya pressure kwa timu, lakini tuna imani sana na nao tuna wachezaji zaidi ya 11 ambao wazuri. Kwa hiyo tunachoahidi kwanza mashabiki wetu kuwa wawe na imani na sisi kwa wingi. Tuweze kuonyesha ya msimu uliopita ni msimu uliopita, tushasahau. Sasa hivi tumeanza maandalizi mapya msimu unaokuja. Kwa hiyo tuna akili mpya. Kwa hiyo tuna imani kwa maandalizi tuliopata kutoka kwa walimu wetu na utimamu wa mwili na utayari wa kiakili tuliokuwa nao, tunaamini kesho tunaenda kuanza vizuri. Kupoteza msimu ule ulioanza Simba Day uliopita, tunaamini tunaenda kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo kikubwa kwa msimu huu tumejiandaa vizuri na tunaenda kucheza mchezo kwa tunajiamini kwa kuweza kufungua msimu vizuri.
We have 3 weeks in the Egypt with not total player, but we work very hard, very good. Another players go with selection, another players be a little late, but we have today first training together, and I hope we have the time to preparation first official game with Yanga, but more important, tomorrow important game with our fans to play here in our stadium, and I think all players is ready, want to play, and I hope tomorrow we have very good game.
Any question? Kuna maswali kwa kocha? Captain, karibu.
Asante. Kiujumla maandalizi yalikuwa mazuri, tukianzia mwanzo wa msimu ambao tulianzia Misri, tumejiandaa vizuri na mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu salama. Wachezaji wote tuko timamu kimwili. Tunasubiri hapo kesho tuende tukaisherehekee siku yetu, na tunaamini kwa mchezo wa kesho ndo tunafungua msimu. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi wachezaji pamoja na timu yetu tukianza na ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba wana Simba waweze kujitokeza kwa wingi kesho, kwanza kusherehekea siku ya Simba na pia kufungua msimu kwa pamoja sisi kama timu. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo mzuri na tunawakaribisha wana Simba wote kwa kesho. Asante.
Aha, vipi?
Atajuta.
Ambao ndo watakuwa watumbuizaji wa washereheshaji wakuu pale, na baadaye kwenye muda wa kutambulisha nitaingia mwenyewe mtu mzima kuja kufanya balaa kubwa la kufungia sehemu.
Tegemee surprise ya wasanii au ni huyu Zuchu ambaye tumemuona?
Wasanii tuna Zuchu kama main artist, lakini tuna vijana wetu ambao tunaamini ni Simba kweli, ni watu ambao wakikuja kuperform hawaji kuperform kwa sababu ya fedha, wanakuja kuperform kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Tunaye Meja Kunta, kila mmoja anafahamu Meja Kunta ni mtoto wetu, ni Simba halisi, anakuja kufanya kazi za nyumbani, anajituma, anajitoa kwa ajili ya Simba yake. Tunaye vile vile Whozu, ni kijana wetu, ni Simba mwenzetu, anakuja kufanya kazi za nyumbani kwao, lakini vile vile tunaye Tundaman anakuja kufanya balaa zito na ana wimbo special kwa ajili ya Simba Day kesho.
Baada ya Simba Day wanazungumzani Simba wamekaa mtaani wanasubiri kuona tamko kutoka kwa msemaji wao mkuu.
Focus yetu ni kesho 8/8 Simba Day. Tukishamaliza hapo sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita, tukianza na ngao ya jamii. Yeah. Lazima atakuwepo, ametambulishwa, maanake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu. Kucheza kutocheza linasalia kuwa ni jambo la mtaalamu Zoran Maki.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajapata
Mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hili ni tamasha lao, tamasha maalum kwa ajili yao. Hatukuandaa hili tamasha ili Barbara aje uwanjani, ili Salim Abdallah Msanii aje uwanjani, ili Murtaza Mangungu aje uwanjani. Tumeandaa hili tamasha kwa ajili ya wanasimba waje. Kwa hiyo wao ndio wenye jukumu la kununua tiketi, wao ndio wenye jukumu la kujaza uwanja. Niwaombe tu wana Simba wasijitie unyonge, wasijitie aibu. Tukutane Benjamin Mkapa, tuje tufurahie siku ya tumejipanga kwenye upande wa ushereheshaji, basi tutakuwa na Adam Chungu, tutakuwa na Mami Baby ambao ndio watakuwa watumbuizaji wa washereheshaji wakuu pale, na baadaye kwenye muda wa kutambulisha nitaingia mwenyewe mtu mzima kuja kufanya balaa kubwa la kufungia sehemu.
Hongera sana na nashukuru sana msemaji. Tegemee surprise ya wasanii au ni huyu Zuchu ambaye tumemuona?
Wasanii tuna Zuchu kama main artist, lakini tuna vijana wetu ambao tunaamini ni Simba kweli, ni watu ambao wakikuja kuperform hawaji kuperform kwa sababu ya fedha, wanakuja kuperform kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Tunaye Meja Kunta, kila mmoja anafahamu Meja Kunta ni mtoto wetu, ni Simba halisi, anakuja kufanya kazi za nyumbani, anajituma, anajitoa kwa ajili ya Simba yake. Tunaye vile vile Whozu, ni kijana wetu, ni Simba mwenzetu, anakuja kufanya kazi za nyumbani kwao, lakini vile vile tunaye Tundaman anakuja kufanya balaa zito na ana wimbo special kwa ajili ya Simba Day kesho.
Baada ya Simba Day wanazungumzani Simba wamekaa mtaani wanasubiri kuona tamko kutoka kwa msemaji wao mkuu.
Focus yetu ni kesho 8/8 Simba Day. Tukishamaliza hapo sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita, tukianza na ngao ya jamii. Yeah. Lazima atakuwepo, ametambulishwa, maanake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu. Kucheza kutocheza linasalia kuwa ni jambo la mtaalamu Zoran Maki.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bado hawajapata
Mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hili ni tamasha lao, tamasha maalum kwa ajili yao. Hatukuandaa hili tamasha ili Barbara aje uwanjani, ili Salim Abdallah Msanii aje uwanjani, ili Murtaza Mangungu aje uwanjani. Tumeandaa hili tamasha kwa ajili ya wanasimba waje. Kwa hiyo wao ndio wenye jukumu la kununua tiketi, wao ndio wenye jukumu la kujaza uwanja. Niwaombe tu wana Simba wasijitie unyonge, wasijitie aibu. Tukutane Benjamin Mkapa, tuje tufurahie siku ya tumejipanga kwenye upande wa
Hongera sana na nashukuru sana msemaji.